Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Hassan Sharif. Awali ya yote nipende kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake. Leo nazungumza nikiwa katika mji wa Makka al-Mukarrama. Tumefika katika mji huu siku ya Jumatatu tukiwa chini ya taasisi ya iTravel, na nitoe shukurani kwa taasisi ya iTravel katika vitu ambavyo nilikuwa naviwaza sana kabla ya kufika katika mji huu wa Makka al-Mukarrama. Nilikuwa nafikiria labda tutapata hoteli ambayo itakuwa mbali na msikiti mtukufu, lakini lillahi alhamdu, hoteli yetu iko karibu sana na msikiti wa Makka al-Mukarrama, msikiti haram tukufu. Sala zote tunasali hapa na hapahitaji muda mrefu kutembea na hapahitaji kupelekwa, wewe mwenyewe una uwezo wa kwenda msikitini moja kwa moja. Lillahi alhamdu, hoteli tuliyofikia ni nzuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli tumekutana na mambo mazuri ambayo ni zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Lillahi alhamdu, ni washukuru sana taasisi ya iTravel, na kama taasisi zote zitakuwa zinafuata mfano wa iTravel, basi bila shaka watu wataenjoy sana katika ibada hii ya hija. Ni vizuri sana watu wanapokuja Makka al-Mukarrama katika mji mtukufu, kwanza wawe na furaha ili kuweza kutekeleza ibada yao vizuri. Lakini kama haji anashindwa kutoka pale alipofikia hotelini kwenda msikitini yeye mwenyewe, bado hawezi kuenjoy. Sisi kwa siku ya kwanza bila kupelekwa na mtu yoyote tuliweza kufuata njia moja kwa moja na tulitekeleza ibada katika msikiti mtukufu wa Makka, yani haram. Kwa hiyo nimefurahi sana na natamani ziara kama hii ijirudie mara nyingi zaidi, na sina cha kusema kwa kweli. Lillahi alhamd, nashukuru sana, nashukuru sana.
Unayazungumziaje mafunzo ya Sheikh Twaha Suleiman Bane ambayo sasa ni utekelezaji wake?
Sheikh Twaha kwanza nimshukuru sana, tumekuwa tukistafidi kila baada ya muda. Sheikh Twaha hahitaji darsa, muda wowote unapokuwa naye basi hapo hapo hugusa vitu vichache ambavyo vina faida. Kwa mfano leo tulikuwa tukitoka hotelini kuelekea msikitini, nikiwa nyuma ya Sheikh Twaha Suleiman Bane, kuna kitu cha msingi ambacho alikizungumza, kuhusiana na sadaqatun jariya. Alitoa faida kwamba tunaweza kununua misahafu na tukaiweka msikitini, watu wakasoma misahafu ile na ikawa ni sadaqatun jariya ambayo mtu anaweza kuifanya kwa mzazi wake. Kwa hiyo na nilishuhudia muda mfupi, ni tofauti na nyumbani kwamba misahafu inakaa tu bila kusomwa, lakini tulivyoingia tu msikitini kuwekwa ile misahafu na watu tayari pale pale walianza kusoma, na mimi lillahi alhamdu chukua msahafu mmoja nikaanza kusoma. Kwa hiyo nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Umma unauona huu, unapata hisia gani? Watu wako mataifa mbalimbali, lugha lakini wanaelewana, hamna ugomvi wala nini.
Kwanza ni misifu kwa sababu tunaona mikutano midogo tu, mfano nizungumzie Mkapa National Stadium watu 60,000, lakini mvutano, matatizo, shida zinakuwa nyingi. Sisi tumekutana katika namba kubwa sana, lakini watu ni wapole, watu wana huruma, watu wanapendana. Kwa kweli ni jambo ambalo nasikia faraja, natamani niwe muda mrefu sana katika eneo hili. Pia nimefurahi kwa sababu mimi kidogo nafahamu lugha ya Kiarabu, nafahamu Kiingereza, nafahamu na Kifaransa. Mara nyingi sana nimekuwa nikikutana na watu kutoka mataifa mbalimbali, watu wa Afrika ya Kati, na nimewasaidia watu wengi ambao walipotea, hawajui Kiingereza, hawajui Kiarabu, lakini jaribu kuongea nao kwa lugha ya Kifaransa na kuweza kuwapa msaada. Tulipokuwa tukitoka salatu dhuhuri, kuna watu ambao walipotea, watu watatu, wanawake wawili na mwanamke, wanawake wawili na mwanaume mmoja, walikuwa hawajui wapi wanaelekea, lakini baada ya kusalimiana nao kwa Kiingereza, Kiarabu walishindwa, lakini mwishoni tulikutana katika lugha ya Kifaransa na nikawaambia waende kwa askari wanaweza kupata msaada. Kwa hiyo binafsi nimefurahi sana kufika katika mji huu wa Makka al-Mukarram.
Ni mtu gani aliyekushawishi kuja katika taasisi ya iTravel?
Sitaki niseme mengi. Safari yangu ilikuwa mwaka jana, nilikwamishwa kidogo na nilihuzunika sana siku ambayo Wenzangu walikuwa wanasafiri, niliondoka na mabegi yangu nyumbani, nilikuwa tayari nimejiandaa na ihram, lakini nilirudia katika moja ya taasisi, nilihuzunika sana na nilirudi baada ya sala ya subhi. Nilikuwa kila nikisikia ndege ikipita, basi napata sura ya mahujaji wenzangu ambao wamepata fursa kwenda katika mji mtukufu wa Maka, lakini nilifanya subra na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mwaka huu nimeweza kufika katika mji wa Makka el-Mukarram nikiwa katika bashasha ya hali ya juu. Nilifanya subira kwa mwaka mzima, nilifanya subira kwa mwaka mzima na nilikuwa na taasaf, lakini Allah ndo aliandika nifike katika mji wa Maka mwaka huu.
Waeleze watazamaji, hii ni baada ya swala la asiri, na huku katika swala tunakuja karibuni masaa mawili kabla.
Hii ni baada ya salati al-asri. Tulisali salati al-asri kisha tukatoka nje kwa ajili ya kwenda kujiweka vizuri na kujiandaa na swala ya magharibi. Unahitaji kufika msikitini mapema kabisa ili kuweza kupata nafasi. Kwa mfano kesho tumepewa maelekezo, kesho ni siku ya Ijumaa na sisi tunatamani tuswali Ijumaa karibu kabisa ndani ya msikiti huu mtukufu. Kwa maelekezo tuliyopata kutokana na ongezeko la watu, tunatakiwa kufika msikitini mapema kabisa, tuwe ndani ya haram ili kuweza kuidiriki sala ya Ijumaa. Na kama unavyojua hali ya hewa hapa Saudi Arabia, joto kali sana, joto kali sana. Sijawahi kushuhudia joto kama hili katika nchi chache ambazo nimetembea huko nyumbani barani ya Afrika. Kwa mara ya kwanza nashuhudia joto kali sana katika mji huu mtukufu wa Maka. Kwa sisi tumejipanga baada ya kurudi hotelini kwetu, sisi tumekuja kwa ajili ya ibada na hatuhitaji kubaki muda mrefu sana hotelini, isipokuwa ni maandalizi tu kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tutarudi muda mchache hotelini kwa ajili ya kujiandaa na ibada ya kesho ambayo ni siku ya Ijumaa.
Waeleze tunapanda ngazi kwenda kuangalia japo kusafisha macho.
Hapa tuko katika ngazi ya kisasa kabisa, na sijaona kuna kigoma goma, sijaona, alhamdulillah kila kitu kinaenda vizuri.
Kwamba hii ndio jengo ambalo liko chini ya saa hii.
Sasa
Tembea tu.
Nashukuru. Sehemu hii niseme ukweli, ndo nafika kwa mara ya kwanza nashuhudia maduka makubwa sana, sehemu ambazo zinatuliza macho, sehemu nzuri sana. Na mbele yetu hapa tunaona wauzaji wa kanzu na kofia nzuri kabisa na watu wana furaha. Labda tujaribu tu kuuliza bidhaa hizi. Okay.
Kana nini?
Hali ya safari ilikuwa nzuri sana.
Ndege tumeondoka saa 7:30.
Tuliondoka saa 7:30 usiku na reporting time ilikuwa ni saa 3:30, lakini kutokana na shauku kubwa niliyokuwa nayo katika safari hii, mimi nilifika ile msikiti ambao upo karibu na airport saa 8. Sikutaka kupoteza muda, nilifika mapema na nilisubiri hapo nje mpaka saa 3. Nilipofika nikaingia katika airport ya Mwalimu Julius Nyerere saa 7:30 tuliondoka Dar es Salaam kuelekea Jeddah. Nilitaka nifanye kitu special ambacho nijivunie kwamba nikiwa katika ndege sikusikiliza
Hawa wanapita wasikilize, ongea nao,
music. Naam, sikusikiliza music.
waulize majina yao.
Naam, akhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كيف حالك يا شيخ؟ تمام؟ أنا محمد شريف من تنزانيا.
أنا محمد من السعودية من مكة.
ما شاء الله، أنت محمدي.
أنا محمد.
ما شاء الله، شكرا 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 شكرا.
twende tuangalie. Welcome عليه.
يمين يسار.
السلام عليكم، حياك الله.
عليكم السلام، حياك الله، يا مرحبا، حياك، الحمد لله، ما شاء الله، الله يحييك، كيف حالك يا شيخنا؟
كيف حالك يا شيخ؟ أنا محمد شريف من تنزانيا. أنا بخير شكرا، أنا بخير شكرا.
طيبين؟ تعال طيبة، تفضل.
طيب طيب،
مرحبا،
شكرا. طيب، بكم؟
تفضل. هذه الغالي يرخص لك حبيبي، الغالي يرخص لك.
غالية. طيب خلاص، بكم؟
اي وسعرها قبل الخصم 180 عندك، 180.
80، 180 ريال.
نعم، بس بحسب لك اياها بعد الخصم 120.
إن شاء الله.
ما شاء الله من الاشياء الحلوة والاكثر مبيعا عندك، والثبات اقل شيء يوم.
حلوة ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله.
وانت اول زبون بعد الصلاة.
بحسب لك إياها 100.
ما شاء الله ما شاء الله.
يعني يشيلك ال 20.
أنا أشكرك إن شاء الله سأعود هنا مرة أخرى.
بإذن الله.
نحن وصلنا ونحتاج أن نبدل.
الحمد لله على سلامتكم، والله يسهل حجكم إن شاء الله، يسهل أموركم.
شكرا شكرا. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين.
دعواتكم لنا لا تنسونا من دعائكم.
شكرا. السلام عليكم.
Thank you Muhammad.
شكرا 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 شكرا. السلام مرة أخرى إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله نطوف.
Waambie tuko kwenye mitaa hii mji wa Maka, upande
طيب، tupo katika maduka ya mji wa Makka al-Mukarrama. Kama tunavyoona sehemu ni tulivu sana, watu wana nidhamu ya hali ya juu kiukweli. Sina cha kusema.
duka la kanzu Al-Aslam.
Naona mbele yetu kuna duka la kanzu na watu ni wengi sana hapa, alhamdulillah. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ndio tuangalie kanzu.
طيب، ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم، حياك الله، كيف حالك؟ أنت بخير؟ شكرا شكرا شكرا. بكام يا شيخ؟ 150. ما شاء الله ما شاء الله، شكرا شكرا.
Like
طيب طيب، alhamdulillah rabbil alamin.
duka kubwa la kanzu, watu mbalimbali
Tupo katika duka kubwa la kanzu. Kama unavyoona watu ni wengi sana katika duka hili na kutoka mataifa mbalimbali, lakini wote tunaunganishwa na Uislamu.
watu wa mataifa mbalimbali.
Sisi sote ni Waislamu na sote ni ndugu, na utaona kuna utulivu wa hali ya juu, japokuwa tunatoka katika mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali, lakini tuko katika utulivu wa hali ya juu. Tuko katika duka la kanzu, na kama unavyoona tumejaribu kuuliza kanzu moja nzuri kabisa inauzwa 150 rial.
Twende duka la mabegi.
Tayib.
Mabegi tumeona duka la mabegi.
Ah, bado tupo katika Tayib, sasa tunaingia katika duka la mabegi, mabegi mazuri, masha Allah, mabegi mazuri, na tunakutana na wauzaji hapa, ndugu zetu. Assalamu alaikum, كيف حالك يا شيخ؟ أنا بخير، أنا محمد شريف من تنزانيا. طيب، كيف حالكم؟ شكرا شكرا.
ايش هذا؟ تعال محمد، هذا فيديو يجيب هنا.
طيب،
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته.
هذا أي. نحن من مكة المكرمة، من شركة مكة، دور الثاني.
طيب، من شركة مكة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
أنت إيش اسمك؟
أنا محمد حسن.
هذا محمد حسن، رجل طيب، رجل طيب من تنزانيا ما شاء الله.
طيب، من تنزانيا. من تنزانيا، وهذه هي أولى مرة حضور في مكة المكرمة، أول مرة.
أول مرة. الله يتقبل حجك إن شاء الله. قول آمين إن شاء الله.
اللهم آمين، اللهم آمين.
الله إيه.
وأتمنى أن تتكرر هذه الفرصة الذهبية.
وأنت لما تدعي من الله، الله يجيبك مرتين ثلاث مرات. قول آمين.
اللهم آمين، اللهم آمين.
ما اسمه هذا الرجل؟
Saimu gwao، الصحفي من تنزانيا جاء.
اسمه سيم. هذا الصحفي رقم 1.
نعم نعم،
ربنا يبارك لك إن شاء الله.
جاء في
هذا أول مرة يحج في مكة، أول مرة؟
مؤسستنا ثلاث مرة، ثالث مرة، وأنا في أولى مرة، أولى مرة.
ثلاثة. وأنت؟ أول مرة. إن شاء الله تصير زيه ثالث مرة إن شاء الله.
اللهم آمين، اللهم آمين،
إن شاء الله. وكمان تجي في رمضان إن شاء الله، ليلة القدر كمان إن شاء الله.
اللهم آمين، اللهم آمين.
الله يكتب لكم إن شاء الله تجوا في ليلة القدر إن شاء الله السنة الجاية إن شاء الله.
شكرا شكرا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
السلام عليكم.
Wa alaikum salaam.
والسلام ورحمة الله وبركاته.
Wapenzi watazamaji, tupo katika msikiti huu mtukufu wa Maka. Niko na mmoja kati ya mahujaji wa taasisi ya Tauhidi, Ustazi Hassan, ambaye tunazunguka baada ya swala la asiri. Tumetoka nje kidogo, tunazunguka hapa. Ni chini ya msikiti kwenye jengo la saa, ambapo kuna maduka mengi mengi sana. Hivyo tunaelekea msikitini kwa ajili ya swala ya magharibi, kwa ajili ya swala ya magharibi tunaelekea msikitini.